Mimi hapa ni Jara Brain na hapa tunapiga mastori moja mbili tatu na Shoby Yopa, mtu ambaye alikuwa akifanya kazi Team Striker na hivi hatuelewi kwamba yupo engo gani. Acha tuweze kujua kile ambacho anaweza kujifeel mpaka sasa. Na kwaje kaka?
Niko poa.
Salama huko?
Amini zaidi.
Shega.
Believe.
Mabadiliko zaidi sana au sio?
Kinyama sana.
Bana, mpaka sasa upo kwenye engo gani kwanza?
Yeah. Sasa hivi nipo kwenye ngo zangu peke yangu.
Peke yako.
Amini.
Lazima tulifikiria labda alipoenda Striker labda utarudi pale ama vipi?
Na mimi nikarudi pale kwa sababu sasa hivi mimi ni gwiji, mimi ni legendary kwa sababu mimi nilikuwa naimba kwenye kundi, lakini mimi ni gwiji. Ila Blaza alisepa, mimi nimebaki Shoby kama Shoby, Team Striker imebaki kama Team Striker na Savior pale. Yeah.
Kozi walivyokuwa nikisema kwamba labda utarudi pale, tuseme zilikuwa ni shobo.
Ni shobo hizo.
Ni shobo.
Na nitasema ni shobo zao. Mimi sio nikarudi Team Striker hata kuje nini.
Lakini before walikuja wakakufuata kwamba oya kaka rudi hapa, unajua nini na nini, urudi hapa kuna pengo.
Walinifuata sana, sio wale wana tu, hata Blaza pia alinifuata.
Alikufuata.
Ndio.
Oya.
Yeah.
Lakini kufuatia na ulijendari wa Brother P ukawa umekataa brother.
Amini nilikataa kufuatana mimi nishafanya kazi. Mimi kempo nina jina, ndapo mimi ni msanii ambaye nilikuwa sijaimba wimbo peke yangu. Kusema sasa hivi ndio nimeposti audio yangu ya Vumilia, sasa hivi ina wiki moja tu ipo YouTube. Alafu mimi nashukuru sana kwa mapokezi ya mashabiki nimeshukuru sana. Mimi nitasema kwamba mimi sio nikarudi Team Striker hapana. Mimi nishakuwa ni msanii mkubwa. Si tena sio msanii wa kuimba kwenye makundi hapana.
Kwenye kuimba kwenye makundi hapana.
Hapana, lakini wakinihitaji mimi nitaimba. Wakinihitaji Team Striker, Shoby njoo tufanye kitu nitafanya. Lakini mimi sina sio msanii wa Team Striker, niseme kweli.
Na imekuwa Team Striker pale kwenye kikundi kupata channel ya YouTube Uba mpaka sasa hivi ni kipengele. Je, wewe imekuwaje kwako?
Mimi nimetoka, afu hiyo ni ilikuwa ni ambapo aliyewezekanagi pale Team Striker unaishi upate channel ya vikwagi.
Haikuwaje kabisa.
Mimi nilivyotoka nikapata channel, wana wakanibless, subscribers sasa hivi nipo kwenye 800 hivi. Afu kwa ukimya ambao nilikaa nao mpaka watu wanipokee vile mimi nazidi kufurahi. Ngoma zangu zinaenda vizuri. Afu napenda kwa sababu ni ngoma yangu moja ambayo nimeposti challenge, nikaposti official video. Vinaenda fresh, mimi nafurahi sana kwa mapokezi yao.
Of course kulikuwa kuna ladha ambazo tulikuwa tunazitamania na tulikuwa tukiziona pale Team Striker. Na hivi ulivyojitenga peke yako, je, zile ladha tutaziona kama kwako?
Utaziona kwangu. Mimi si blaza ameshaenda. Mimi na mimi nalobaki pale.
Ameshaenda.
Mimi ndo nilikuwa mkono wa kulia wa blaza Pitu, usiongee. Unajua kitu kina watu wake.
Okay.
Yaani kuna kitu kina watu wake. Japokuwa mtakuwa watu wengi.
Watu wake.
Sababu mimi nilikuwa pale mimi na mdogo wake Fighter.
Okay.
Sisi ndo tulikuwa wenye Team Striker bro. Ni mimi na Fighter.
Okay.
Fighter alitoka.
Alitoka akaenda zake.
Mimi nikabaki. So Team Striker ilikuwa ipo imara.
Ipo imara.
Basi mimi nimetoka, iko vipi sasa hivi? Jiulize hapo maswali.
Kidogo kidogo.
Imeyumba lakini haitoyumba sana kwa sababu ni kundi ya nyumbani, sio nikapende yumbe na sio nikapendekeze hivyo hata siku moja. Yeah.
Of course unawaambia kitu gani ili waweze kufocus, waweze kurudi on top kama walivyokuwa?
Mimi sina kitu cha kuambia kwa maana wale ni wana waliobaki wa focus kama tulifocus sisi tulitangulia. Yeah. Natambia wana kwamba eti wale wa mashabiki wa Team Striker.
Okay.
Mimi Shoby nimesimama, Pibo japokuwa ameenda anaenda amekwenda ni blaza tu. Mimi sijamdharau, ni mtu ambaye alinitoa kipindi fulani. Lakini mimi sio msanii wa P-Boy, hapana.
So msanii kabisa.
Mimi sio msanii wa P-Boy.
Of course, na sisi pia kama mashabiki tutazamie kitu gani kwenye channel zako?
Mtazamie kitu kizuri, mtazamie ladha ya Team Striker mtasikia kwangu. Mimi nitaimba bro. Pale Team Striker kulikuwa idea zangu kibao. Sijigambi, mimi nasema kulikuwa idea zangu kibao.
Ndio.
Yeah, mimi nasema hivyo.
Na tumeweza kukuta ukiwa na Wiz Genge. Je, kuna ngoma?
Kuna vingoma.
Kuna sio ngoma, kuna vingoma vipo pale.
Vingoma zaidi ya viwili.
Oya.
Yeah.
Lazima tupate ladha tofauti tofauti tukitoka kwa Shoby Yopa akipiga ngoma na Wiz Genge. Je, kwa nini umependelea ufanye ngoma na Wiz Genge kwanza?
Cha kwanza nimependa peke yangu, Wiz Genge ni msanii ambaye ananielewa. Kwa maana mtu mpaka umapproach kwenye project afu akubalie, lazima anakuelewaga kwenye mfumo fulani, lazima hata ukifanya kitu kumpatia mtu hela sio chochote bro. Cha kwanza ni makubaliano. Kwa maana nikishika hata mfano wa Diamond ile ya Komando akafanya kama ndo Mwijaku yule.
Yes.
Tulisema Mwijaku alikuwa na brand yoyote kwa Diamond. Lakini kusema Diamond alimuelewa tu anaimba vipi. Nitasema hata Wiz amenielewa, anajua Shoby ni msanii ambaye yuko vipi, anaimba vipi, anafanya kazi vipi.
Na anafanya kazi vipi?
Ila nitasema sasa hivi washabiki wategemee, sasa hivi naitwa Mr. Ole. Na kazi yangu nitadondosha inaitwa Ole Ole. Nitaidondosha hapo, afu baada ya hapo mimi nadondosha mimi na Wiz. Afu siku zinafuatana tu.
Oya.
Back to back.
Ndo tunaenda sasa.
Amini.
Kitu lazima kieleweke au sio?
Zaidi.
Bana, tujue kwamba Shoby Yopa kwenye kusema kwamba awe na viskendo, hapana, mziki unaenda tu kaka.
Yep. Mwanangu mimi sina maskendo ya mbuzi huyo hapa, mimi sina naye. Mbuzi anafanya skendo, mimi nafanya muziki. Yeah.
Unafanya mziki kaka.
Kwa ukiangalia hata kundi za kempu, utakuja kujikuta kundi ya Blaza P-Boy ilikuwa ina beef na msanii yoyote. Sisi watu tunafanya muziki, hatufanyi skendo. Sasa kuna wasanii wanafanya skendo, hawafanyi muziki. Ndio kama hivyo ya.
EP lini?
EP ya kwangu. Mimi natangaza EP coming soon hapo mwezi wa 12.
Mwaka mpya mimi nitatoa IP. Yaani mwezi wa 12 mimi natangaza IP. Lakini sasa hivi niko busy na makolabo.
Watu wakae attention, au sio?
Wakati sasa hivi nina collab na Wizi, na collab na Vibration, na collab na Follow. Waamini.
Bwana, vitu vyote vikali mwanangu, kubali sana. Au sio?
Yep.
Okay, na pia tuweze kujua kitu cha mwisho kabisa ambacho labda Shoby Yopa amekuja akileta kama mabadiliko kwenye mziki wa kambini.
Ya mabadiliko kwanza ya kambini ni kwa vile wasanii walikuwa wanizoea kwenye mfumo fulani. Sasa hivyo mimi sipo hivyo. Walinizoea kwenye kuimba kwenye mabendi. Alafu wengine wanasema Shoby labda hawezi nini. Mimi naweza bro. Unajua kwenye mabendi msanii anadharulika sana. Tuna kina Dogo Special. Wadogo tulimba nao wale Special Boy. Alafu walikuwa naomba nafasi Team Striker. Lakini madogo wameonekana sasa hivi wameenda sana kufuatana na wanaimba wametoka kwenye bendi wanaimba wenyewe.
Kwenye kikundi.
Sasa mimi kwenye bendi mimi naweza, nini nikiimba mimi peke yangu mimi naweza tu. Sasa hivi sinavumilia on trending imekaa bro, YouTube ngoma yangu ya kwanza ipo vizuri kwa mapokezi nimependa. Ya ndo kama hivyo wasanii wategemee vitu vizuri tu.
Kwa ume appreciate kwa wasanii kutoka kwenye kikundi, hata ukijibeba wewe mwenyewe unaweza.
Zaidi ya sana kuliko pale nilipokuwepo.
Yeah, sana of course.
Yeah.
E bana, muda huu hapa tulikuwa na Shoby Yopa, mimi mwenyewe ni Jara Brand kwenye Mbavu TV. E bana, long time tulikuwa tujapiga naye mastori moja mbili tatu, tumeweza kupiga naye mastori japo muda ni hela, cause tumepewa muda mchache tuweze kupiga naye mastori, ila tumtakie neno moja kwa mashabiki wake.
Ya mimi mashabiki wangu wakae chonjo kwa kunisikiliza mimi Shoby Yopa, alafu wasinichoke, ndo nimekuja fire to fire.
Fire fire, guu kwa guu.
Wanamwambia kwamba eti mbaya wa Obwela kwenye kauli zingine. Mimi ndo nimekuja hivi. Team Striker ni bendi yangu, lakini msilinganishe na wale pale waliobaki pale. Wale ni watoto wangu tu wamebaki pale.
Oh yeah.
Unajua hata shuleni mkipata nyote mwaga ni wa kwanza, kuna waga ule wa percent nyingi tupo pale. Mimi ndo mwamba nilikuwa naishi pale.
Watu wote wapo sawa sawa kaka.
Blaza pia aseme mimi niongee.
Oya. Na yeye amefly, lazima pale kubaki legendary.
Umebaki dogo pale, dogo Xavier yuko pale, lakini ni mdogo wangu, nitasema kusema nini, nitasema na nitabaki kusema ni mdogo wangu kwa sababu hawezi akalinganishwa na mimi.
Mdogo wako
Hata useme hapa Kembu, hata mashabiki wa Team Striker hawezi kalinganisha mimi na Xavier.
hapana.
Hapana. Mimi hata na Uba, Uba ni mwanamke.
Hauwezi ukalinganisha.
Na sio nikasema vya vingi tu, yani niseme vingi vya Uba hapa sio nikaviseme. Ni mwanamke afu ni mwanamke ambaye akalinganisha na mimi. Kwa sababu mimi ni songwriter, mimi najiamini, mimi naandikaga peke yangu.
Na wewe ndo mmoja wapo ambao umetoka pale na ukawa na channel yako.
Yaani mimi nitasema ndo wa pili kwa sababu alitoka Fighter, sasa hivi Fighter anafanya vizuri bro.
Ndo wapi?
So makalio, watu wanaogopa. Brother Pibo sasa hivi kama anavimba kwa sababu yetu. Fighter anafanya vizuri, mdogo wake Shoby anaamini atafanya vizuri na kwa jina langu ataenda. Anaamini hivyo, ndo kama hivyo yani.
Kwa watu wakae attention, au sio? Kwa leo nimeshia hapo. Kwa leo tulikuwa na Shoby Yopa, nakubali sana kaka.